Nafanya masomo yangu ya sheria hapa University of Nairobi. Na ningependa kusema katika masomo yetu ambayo tunapitia, kwa mfano mimi ama wengine wetu ambao tuko katika taaluma za kisheria, tunafunzwa kutumia sheria yenyewe, the constitution, the penal code, all the articles ambayo lazima ushike, lakini haufunzwi vile ambavyo utaanza your own firm, how you are going to help using the people using the knowledge that you've gotten from the what you're reading. So yeah, that's another problem. And also not a lot of people have mentors. Wapata kwamba wamemaliza masomo yao ya chuo kikuu alafu wana vyeti lakini hawajui watavitumia aje. Naam.
Kumaanisha changamoto kubwa ni ukosefu wa skills au ujuzi.
The skills might be there, but you don't know how to implement them. You don't know how to use them. So you just need mentorship. You need people to like show you. And also some of them have not had the proper exposure so that they can get into the job market. Yes.
Ningependa kusikiliza kutoka kwa mtaalam wa sera pale maswala ya vijana Abdul Kadir. Sijui kama unakubaliana na kile ambacho Susan ametaja pale.
Naam, nakubaliana.